Inaitwa like what? Antibiotic iko hapo.
Wazee waletwa wote.
Okay.
I think they did a circulation of this.
Yes, that's
Iumisanan eunek tugul ak kelyek ak keldet.
Na vile alipiga nduru na yangu ni Ian Kipkorir. Mi niko hapa kwa huyu mama mwenye ameumia kidogo. Huyu mama amepata kuumia kwa ajali ya hyena. Ilikuwa saa ya saa 10 huyu mama akipatwa na hiyo fisi akifuata mbuzi yake, na vile alikuwa analeta mbuzi yake, hii hyena akamvamia yeye na aliweza kuangusha yeye na akamuumauma yeye. Huyu mama alipiga nduru huko side ya Lakam huko juu, sio mbali sana na boma, na vile alipiga nduru, mimi niliweza kukimbia mpaka huko. Nikafika huko nikaona ni mnyama ambaye anaitwa hyena, fisi. Sasa nilifika hapo, vile nilimpigia mnyama kelele, ikanikujia mimi, na hii mnyama ikaweza kuniuma hata pia mimi mkono yangu. Mimi naye niliumia hapa nikimwokoa huyu mama, na niliweza kumuua huyu mnyama ili huyu mama apate uhai yake tena, na bure angeenda msaidie huyu mama. Niliweza kutumia panga peke yake nikamuua huyu mnyama.
We managed to stabilize her, did the decirculation correctly. We started the required medication. The patient is currently stable, undergoing treatment, awaiting orthopedic review. And the dental surgeon also is reviewing the patient in order to deal with the mouth injuries. As of today, she is stable. She's able to talk, though still weak and traumatized. We also intend to give her psychological support through our counselors and our psychiatric team, because that was a very traumatizing event. The gentleman who helped her to escape suffered minor injuries, scratches and bruises. He's been able to also get the vaccine and the antibiotics, and he is out of danger. In fact, he was not admitted. We expect the patient to make a full recovery, though may have some permanent injuries that may affect her day-to-day life. And I think the relevant